Basi nikukaribishe mtazamaji wetu mkubwa kabisa wa Swahili Beat pamoja na Baba Joan Film. Basi katika tamthilia ambayo tulioahidi kuwaletea siku ya leo ni tamthilia ambayo ninakwenda kuitangaza hapo mbele kidogo tu, lakini kabla sijaitangaza tamthilia mpya nikukumbushe kitu kimoja tu. Kama wewe bado hujaweza kusubscribe katika YouTube channel yetu, basi ni wakati muhimu kabisa na wakati sahihi wa kuweza kugusa ile neno ambalo limeandikwa subscribe hapo chini. Ukiligusa tu basi utakuwa ni mwanafamilia wa Swahili Beat pamoja na Baba Joan Film. Kikubwa zaidi nikukumbushe tu, baada ya kuachana na ile tamthilia kali kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Baba Karobo au Baba Yangu Kipofu kutoka kwa Baba Karobo na Mama Karobo, basi leo tutawaletea tamthilia mpya kabisa ambayo tumekwenda kuwaandalia bonge moja la tamthilia ambayo inafahamika kwa jina la Watoto Wangu. Katika tamthilia hii basi tutakuta vitu vingi sana, yani vitu vingi. Hilo ni trailer tu, yani hilo ni mwanzo tu, yani bado movie haijaanza, yani huo ni mwanzo tu, bado episode ya kwanza tujaitoa. Lakini kabla tujaitoa episode ya kwanza, basi tuweze kushare hii kazi kwa watu wengi sana, lakini pia tuweze kucomment kwa wingi zaidi, lakini pia kusubscribe, lakini pia kulike kwa wingi sana ili tuweze kuitoa basi series. Tuanze na series ya kwanza katika tamthilia bora kabisa kutoka kwa Swahili Beat pamoja na Baba Joan ambayo tamthilia inafahamika kwa jina la Watoto Wangu. Lakini katika tamthilia ya Watoto Wangu kuna mambo mengi ambayo tutakwenda kuyaona. Jambo la kwanza tutaenda kuona Baba Karobo au Mama Karobo katika mahusiano mapya kabisa, lakini pia wahusika mbalimbali tutakwenda kuongeza katika tamthilia hii, lakini pia story ambayo itakwenda kuwaletea, story ambayo tutakwenda kuwaletea basi ni story ambayo hautaweza kuikosa, lakini pia hautaweza usubiri iweze kukupita. Ni moja kati ya story ambayo tumekaa chini na kuitunga kwa kiasi kikubwa sana. Basi ni story ya kweli kabisa ambayo iliweza kutokea hiyo miaka ya nyuma kabisa, miaka kenda kabisa. Ni story ambayo ni live kabisa, ni real kabisa, ni fact story ambayo ilikwenda kutokea. Basi leo tumekwenda kuicheza kuhusiana na watoto wawili mapacha ambao walitelekezwa kutokana na baba mmoja kurudi kijijini. Katika kurudi kijijini aliweza ku date au kuweza kufanya mapenzi na mwanadada mwingine. Baada ya kufanya sasa hicho kitendo, yani baada ya kudu, ikabidi sasa kijiji hicho hapo kiamuru kwamba kijana inatakiwa tuweze kumuondoa uhai wake. Kwa sababu gani? Amevunja mila na desturi za kijiji chetu. Sasa ikabidi sasa muhuni ambaye jina lake ni X, yani jina lake hatutamtaja mpaka tamthilia tutakapoianza, jina lake ambayo ni X, basi ikabidi aweze kutoroka katika hicho kijiji. Lakini mwisho wa siku baada ya mwanamke yule ambaye aliweza naye kudu kuweza kukuza ile ujauzito, basi akajifungua watoto wawili ambao ni mapacha. Mtoto wa kwanza ni wa kiume na mtoto wa pili ni wa kike, yani Kulwa na Doto. Kulwa akawa wa kiume, lakini Doto akawa wa kike. Moja kati ya tamthilia kali sana. Lakini jamaa baada ya kukimbia kijijini, ni miaka mingi sana imepita. Baada ya kupita miaka mingi sana, sasa jamaa akabidi apate mwanamke mwingine. Akapata mwanamke mwingine, na huyo mwanamke sasa akaanza kuwasumbua kwa kiasi kikubwa sana wale watoto. Basi nisimalize uondo. Hiyo ilikuwa ni trailer tu, ni introduction, yani kwa lugha ya Kiswahili ni utangulizi tu. Basi endelea kusubiria basi, na katika kusubiria uguse hilo neno ambalo limeandikwa subscribe ili uwe mwanafamilia yetu wa Swahili Beat pamoja na Baba Joan. Kikubwa zaidi usiweze kusahau kugusa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe, lakini pia kugusa neno ambalo limeandikwa like, lakini pia kucomment hapo chini kuhusiana na ujio mpya kabisa wa tamthilia pendwa kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Watoto Wangu kutoka kwa Baba Karobo. Mimi ni OTKI, OTK Classic TZ presenter. Hadi wakati mwingine, bye bye.